Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Mi kwa jina naitwa Sela and kwa siku ya leo sina mengi ya kuongea. Kwa siku ya leo niko tuna yale ambayo Roho wa Mungu angetaka kuongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa siku ya leo sitakuja niseme kama na mengi, lakini kwa siku ya leo kama nilivyosema, nitakuja kuongea tu yale ambayo Roho wa Mungu anataka watu wake wapate kwenda kuyasikia na kwenda kujifunza. Haleluya. Yes. Siku ya leo nitakwenda kuongelea story yangu ya how I become a Christian. Nili become a Christian aje? Nili become Mkristo aje? Nini nilipitia mpaka nika become Mkristo? Nini ilinifanya ni become Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes, bila kukawia nitaanza hapa. Hii ndio story ya maisha yangu. Yes, nakumbuka kipindi nilivyotoka Afrika kuja Marekani. Kuna wakati nilivyoingia tu Marekani nilisema kwamba maisha ya Marekani ni magumu sana bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maka nilianza kujisikia naanza kusema hivyo tu, maisha ya Marekani ni magumu bila Mungu. Na hapo nikasema acha nipige hatua. Nilivyopiga hatua nikasema kwamba acha niwe na Mungu, acha niishi na Mungu, acha nifanye yale ambayo Mungu anataka mimi kufanya. Nakumbuka hapo nilianza kulisoma neno la Mungu, nilianza kufunga na kuomba. Nikawa ni mtu ambaye anafanya hivyo kila saa, na pia hivyo naishi maisha ambayo Mungu anataka mimi niishi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nilivyoendelea hivyo, ilitokea wakati fulani nikaona kama yale maisha ni magumu. Nikaanza kusema kwamba mimi ni msichana, nina nini, ningali msichana mdogo, siwezi wezana na mambo ya Mungu, bado kuna vitu inabidi ni focus navyo, hivyo na hivyo. Nikaanza kuishi mengine maisha ambayo yakawa si mazuri. Mwisho wa siku nikachukua ile maisha ya Ukristo nikaweka pembeni, nikaanza kuishi maisha ambayo nataka kuishi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Nilipoanza kuishi hivyo, kuna time fulani sasa niko naishi hivyo, mimi niko kuishi hivyo, nikaanza kufeel kama kuna kitu kimeondoka ndani yangu. Nilipoanza kujihisi kuna kitu kimeondoka ndani yangu, nikaanza kujiuliza kitu gani kimetoka ndani yangu. Nikaanza kujiuliza kila saa, kitu gani kimetoka ndani yangu. Mwisho wa siku hapo nilikuwa naomba nikijisikia, nilikuwa sifungi tena, nilikuwa sisomi Biblia, nilikuwa niko naishi maisha tu ambayo najitakia kuishi, maisha ambayo yalikuwa hayana faida at the end of the day, maisha ambayo yangeni lead in hell. Hiyo ndio maisha nilikuwa naishi. Hayo ni maisha nilikuja na nikayataka. Nikaacha maisha yaliyokuwa mazuri kwangu, maisha ambayo yalikuwa ni mazuri, maisha ambayo Mungu alitaka mimi niyaishi. Nikaanza kuishi maisha machafu ambayo Mungu hatakani nayo. Nakumbuka mwisho wa siku nilianza kuwatch vitu ambavyo visivyostahili. Nilianza kuwatch vitu ambavyo mwanamke na mwanaume wana kiss, mwanamke na mwanaume wana hug. Na hivyo still ndani yangu nilikuwa na feel kuna emptiness, maki kuna kitu fulani ambacho kimemiss, kuna kitu fulani ambacho hakiko ndani yangu, kitu fulani ambacho kilibadili maisha yangu kabisa, kikanibadili hata na mimi, kitu fulani ambacho hakikustahili kitoke ndani yangu, lakini kimetoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mpaka Biblia ikaja kutuambia kwamba umejihisi wewe ni tajiri, lakini wewe si chochote. Unajihisi wewe ni tajiri, unajihisi kuna kila kitu, lakini wewe si chochote kabisa. Wewe ni mjinga, kwa sababu mwisho wa siku unafanya mambo ambayo unataka kuyafanya, lakini yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes. Mimi kuishi hiyo maisha hivyo, nikawa naendelea kufeel kwamba, nikaendelea kufeel kama siko vizuri, siko sawa. Nilivyoanza kujifeel hiyo emptiness ikawa inaendelea, nikawa naendelea kujifeel kama ndani yangu kuna kitu kimemiss. Nakumbuka hiyo ilikuwa time pia ambao wanaume walikuwa wanakuja sana kunitongoza. Na wanaume walikuwa wanakuja kunitongoza. Nikaja nikasema, ai, mimi najifeel hivi kwa sababu mwisho wa siku nahitaji mtu wa kunisaidia, nahitaji mwanaume. Nikaja nikaamua kudate na mwanaume. Nilivyoamua kudate, still Ile emptiness ilikuwa iko tunaisikia ndani yangu. Ile emptiness ilikuwa still iko there. Kwa sababu kumbe sikukuwa nahitaji mwanaume still. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes. Na hivyo nilivyoendelea kuishi hivyo, nikawa niko na mwanaume lakini still nikawa sijifeel vizuri, nikawa mtu ambayo natembea yale ambayo nataka kutembea mimi. Nakumbuka mpaka one day huyo mwanaume tulivyokuwa tunaongea naye, nikamwambia kwamba I want you to see my body. Nikamwambia I want you to see my body. Huyo mwanaume akanasema no Sela, you are a Christian. Wewe ni example kwa watu wengine, wewe ni mfano kwa watu wengine, unafundisha watu nini? Hao watu wengine wataona nini? Lakini kwangu mimi nilikuwa simsikilizi kabisa. Lakini nakumbuka usiku mwanaume alinisaidia sana. Akasema kwamba no, wewe ni mfano kwa watu wengine. You are a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka that day ilipass, but at the end of the day mimi huyu niliendelea maki mara nyingi nikiwa nikiongea naye, naongea naye mambo yasiyostahili, mambo ya sex, mambo ya hivyo. Nikaendelea kuongea naye mambo ya hivyo hivyo. Mwisho wa siku nilikuwa najifikiria kwamba nimekuwa, lakini kumbe mwisho wa siku nilikuwa niko mjinga na mpumbavu. Kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa najiharibu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha hapo ilitokeaga siku moja niko na yeye tu hivi naongea na yeye, nikaa namwambia I have a surprise for you. Akaniambia what surprise? Nikamwambia I do have a surprise for you. Akasema oh, you do have a surprise for me, all right. Utanipea what time? Nikamwambia wait niende ku take shower, then when I come back I will give you a surprise. Tukamalizana hapo, akaenga phone akaenda, na mimi nikaenda ku take shower. And then nilifika kule kwenye shower nika decide nivae nguo ya juu ya ndani na nguo ya chini ya ndani. But mwisho wa siku nisivae tricot au nisivae na skirt, mwisho wa siku nivae tu swime yangu. Nilivyovaa swime yangu nikaenda tu na swime yangu mpaka kwa room yangu. Niliingia kwa room yangu nikampigia phone on video, nikamwambia this is a surprise for you. Akaniambia like what? What kind of surprise is that? Nikamwambia kwani you love, kwani you don't love me? Akaniambia no, I do love you, but here sio the surprise. I told you hizi sio vitu ambazo vya wewe Christian unatakiwa unafanya. Wewe uko tofauti na hivi vitu. Mwisho wa siku neno huyu mtu ni mpumbavu kwangu. Mwisho wa siku nilianza kuwaza vibaya kuhusu huyo mtu. Lakini kumbe mimi ndo nilikuwa ni mpumbavu. Mimi ndo nilikuwa sina akili. Mpaka remember Mungu alijaribu kuwatuma watu wengine kwangu. Nendeni kwa Sela mkamwambia hivi. Lakini mimi niliwafanya wale watumishi wa Mungu akija kuniambia kitu akiondoka, naanza kusema hao wengine nini na nini? Kwani hawezi kumind business zao? Kwani nini na nini? Maana kuna kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Lakini namshukuru Mungu kulitokea wakati fulani ambao tulikuwa tunatafuta nyumba, tuka-apply nyumba. Tulivyo-apply hiyo nyumba, hiyo nyumba ikawa maana ikawa ni ngumu kuipata. Tukawa tunaambia kwamba wale watu wa nyumba wakawa wanatuambia kwamba eti baada ya siku fulani mtapata nyumba. Ikifika hizo siku fulani wanasema kwamba msubiri kidogo, kuna tatizo fulani. Ikifika muda mwingine tena wanageuza tena, kuna kuwa matatizo zaidi ya matatizo. Mimi nikawa sielewi. Nikawa nachanganyikiwa. Na hiyo ndio time ambayo nilikuja nikajiangalia. Nikasema kuna Mungu anatenda, anajibu. Kwa nini nisimwendee Mungu, nisimwambie shida zangu? Nakumbuka nilienda kwa Mungu nikawa naomba. Lakini Biblia ikatuambia kwamba maombi ya mtenda dhambi ni kelele mbele ya macho ya Mungu. Nilipokuwa naomba Mungu hakuna kitu kile nilikuwa naona. Sikuwa najibiwa. Maombi yangu yalikuwa ni kelele mbele za macho ya Mungu kwa sababu nilikuwa nayafanya yalikuwa yampendezi Mungu. Nilikuwa nayafanya yalikuwa si ya Mungu. Nilikuwa sioni majibu. Nakumbuka mpaka siku moja nikasema, nilipiga magoti nikamwambia Mungu, mimi siko sawa na wewe. Siko vizuri na wewe. Hiyo ndio wakati akili ilinijia. Na akili ilivyonijia, nikamwambia Mungu naomba msamaha.
Nilimwambia Mungu naomba msamaha. Nilimwambia Mungu nitumikishe. Mungu tumika na mimi. Nakumbuka Mungu aliniambia, tupa hizo wigi, tupa hayo manguo ambayo mwisho wa siku ukiyavaa yanakuwa ni kama ya kahaba. Tupa manguo ambayo yanaonyesha mwili wako. Niliyatupa vyote vitu, nikavitupa vyote vitu, na kisha hapo nikaona mkono wake Mungu. Hiyo nyumba ndio nyumba ambayo tunaishi leo. Haleluya. Na leo hii ni mtu ambaye mwisho wa siku ile emptiness ambayo nilikuwa na feel haiko tena pale. Kumbe ile emptiness ambayo nilikuwa na feel ilikuwa ni Roho Mtakatifu alitoka ndani yangu. Na ndio maana nilifeel kama no, kuna kitu kimeondoka. Nikawa najifeel kwamba sina chochote kile. Lakini now niko naye. Now niko na the Holy Spirit. Now I'm living a happy life. Now naishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha ambayo ni ya mzuri. Na hata tena hivyo niko tu hapa, lakini nasubiri tu siku ya mwisho ifike tena niingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya raha, maisha ya mtu anaridhika na alicho nacho. Unaridhika na kile ambacho uko nacho, unaridhika na kile ambacho Mungu anakupatia, unaridhika na mavazi ambayo unavaa. Ndugu yangu, uko wapi? Uko wapi? Mungu anakuita leo. Badilika. Sela alikuwa si huyu leo, lakini aliamua kumpatia maisha yake Mungu. Alikuwa si huyu ambaye unamuona leo akiongea na wewe, lakini aliamua kumpatia maisha yake Mungu, na ndio maana leo iko hapa. Na ndio maana hata leo Mungu anamtumia. Kwa hiyo please, na wewe badilika. Achana nayo ambayo unayafanya ambayo hamfurahishi Mungu. Njoo hapa kwa Mungu. Kuna furaha iliyokuwa furaha kuu. Kuna raha ambayo hautakuja kuipata ukiwa kwenye hiyo dunia. Njoo kwake Mungu leo. Mungu anakuita leo. Njoo tumtumikie kwa pamoja. Njoo ndugu yangu. Njoo hapa kwa Mungu. Kuna kila kitu.
Haijalishi wewe ni wa kufagia mkanisa, tumia hicho ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya utukufu wake yeye. Na ukishamtukuza,
Tunakufa kimwili na kufa kiroho. Sisi wa Kristo tunakufa kimwili, lakini kiroho tutakuwa hai.
Namtangaza hapa, kama hujamjua jameni, kuzimu njoo kwako, kuzimu njoo kwako. Fanya hatua leo, umkubali Yesu kuwa Bwana wako.
Ikumbukwe ya kwamba matendo unayoyatenda ndiyo yanayokuchagulia njia. Huwezi.